Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu aliye hai. Naamini kwamba kila mmoja anaelewa kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho. Ishara zaonyesha mambo yanayotokea katika ulimwengu mzima yako dhahiri. Tunaishi katika nyakati za mwisho ambapo Bwana wetu Yesu Kristo Mnazareti yu karibu sana kuja kulichukua kanisa. Ujumbe wangu leo ni huu: hakikisha kwamba uhusiano wako na Mungu ni wa karibu sana. Hakikisha kwamba uhusiano wako na Kristo ni wa karibu sana, ni wa dhati. Hakikisha kwamba unamsikiliza Mungu na mtii na ni mwaminifu sana kwa Mungu kuliko ulivyoanza kuiamini Injili. Hakikisha kwamba mwenendo wako unaenda sawa na Mungu. Hakikisha kwamba unatembea na Bwana. Hakikisha kwamba unamuishi Mungu, unamsikia Mungu na kumwelewa. Hizi nyakati za kuishi maisha matakatifu, maisha ya haki, maisha ya kumpendeza Mungu na si wanadamu. Watumishi wa Mungu, mnisikie ujumbe huu, muweze kuishi kila ambacho mnakihubiri. Manabii, mitume, wainjilisti, walimu, wachungaji, viongozi wa makanisa kama maaskofu na viongozi wengine wa makanisa, mpate kuishi kila ambacho mnafundisha na kuagiza watu kukiishi. Maana nyakati za unafiki ziliisha. Wakati wa kuhubiri maji huku na kunywa gongo, muda uliisha. Hakikisha mmeishi maisha ya kumpendeza Mungu, kwa sababu kuna mambo mengi yametokea ndani ya kanisa la Mungu yasiyo sahihi, yasiyopendeza, yasiyoweza kumpa mtu mlango wa kuona mbingu. Hakikisheni maisha yenu yanaenda sawa na Kristo. Uhusiano wetu na Mungu uwe wa karibu sana kuliko tulipoanza kuamini. Lindeni mavazi yenu, mavazi ya harusi yasiwe na madoa, yasiwe na kunyanzi, yasiwe na uchafu. Mavazi yetu yawe kamili, yawe sahihi, yenye kupendeza na mng'ao na hali iliyo njema. Saa yaja, mwana wa Adamu yaja kulichukua kanisa. Ni ujumbe wangu kutoka kwa Bwana mchana wa leo, Jumapili ya leo. Mungu awabariki mnaposikia na kutii, maana Bwana yuaja, anaitafuta kanisa ambalo ni uaminifu na linamtii, maana yake kanisa hilo ni takatifu na la haki. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Amen.